بسم الله الرحمن الرحيم.
Tuipongeze kabisa Ashabul Kahfi kwa kazi kubwa hii wanayoifanya ya kuhifadhisha watoto wetu Qur'an. Na wakati huu wa sasa ndio tunalazimika tufanye hivyo, tutumie fursa hii. Vijana lazima wajue Qur'an. Tukiwaacha hawa wenzetu wanawatumia hawa.
أيها الذين آمنوا إذا قيل لكم تفسحوا في المجالس فافسحوا يفسح الله لكم.
Ukisikia maadili mabaya yanaletwa, wanalengwa vijana wadogo kama wale ndio wanaolengwa, sio mimi wala wewe wala mwingine. Sasa usipomsimamia hivi sasa, maana yake lazima atakuja kubadilika. Kwa hiyo niwaombe vile vile wazazi, shikamaneni na kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtoto hatakiwi kuhurumiwa, mtoto hatakiwi kuhurumiwa, isipokuwa anatakiwa asiumizwe tu, lakini sio kumhurumia. Yeye hayo yote anawaweza. Kwa hiyo simamieni na Ashabul Kahfi, tunawapongeza sana kwa jambo hili. Ama kwa kumalizia kabisa, tunasema nipo hapa kwa ajili ya kushiriki na nyinyi katika jambo hili kubwa, na alhamdulillah vijana wote wamefanya vizuri, na hilo ndio jambo bora kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama. Hicho ndio kigezo katika Uislamu. Kigezo cha ubora ni kuisoma Qur'ani na kuifundisha.
ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم.
Kwa hiyo tujitahidi juu ya hili kusimamia, na inshallah Mwenyezi Mungu atatulipa kila lililokuwa na kheri. Na nitumie vile vile fursa hii kuambia wale ambao waliokuwa wanaotusikiliza sehemu mbalimbali kwamba hii ni fainali ndogo, lakini fainali kubwa itakuwa tarehe 16 pale katika ukumbi wa Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo tunaomba tufike pale mapema tu tokea saa 12 ili milango itakuwa iko wazi kwa ajili ya kwenda katika fainali hiyo yetu kubwa ambayo itakayofanyika katika ukumbi huo. Kwa hiyo kwa haya machache nasema salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يمتعكم متاعا حسنا إلى أجل مسمى.
الله ورسله أولئك هم الصديقون والشهداء عند ربهم لهم أجرهم ونورهم. إنا مرسل الناقة فتنة لهم فارتقبهم واصطبر ونبئهم أن الماء قسمة بينهم. وكأي من قرية عتت عن أمر ربها ورسله فحاسبناها حسابا شديدا وعذبناها عذابا نكرا. وأنا ظننا أن لن نعجز الله في الأرض ولن نعجزه هربا.
للسائل والمحروم والذين يصدقون بيوم الدين والذين هم من عذاب ربهم مشفقون. إن عذاب ربهم غير مأمون. والذين هم لفروجهم حافظون.
إن أمهاتهم إلا اللائي ولدنهم وإنهم ليقولون منكرا من القول وزورا.
وأخرجوكم من دياركم وظاهروا على إخراجكم أن تولوهم ومن يتولهم فأولئك هم الظالمون. يا أيها الذين آمنوا إذا جاءكم المؤمنات مهاجرات فامتحنوهن الله أعلم بإيمانهن، فإن علمتموهن مؤمنات فلا ترجعوهن إلى الكفار.
خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة وقد كانوا يدعون إلى السجود وهم سالمون. صدق الله العلي العظيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Naitwa Asa Hamisi Salum, ni katibu wa mashindano ya mkoa wa Dar es Salaam, mashindano ya kuhifadhi Qur'ani yanayoandaliwa na taasisi ya Ashabul Kahfi Islamic Center inayopatikana Yombo Vituka kwa Chaurembo. Leo ni tarehe 10 mwezi wa 3 2024. Tupo katika fainali ya kwanza ya mashindano yetu ya mkoa wa Dar es Salaam ya mwaka 2024, na walillahi alhamdu, mpaka saa hivi hapa ninapoongea tumemaliza fainali yetu ya kwanza ambayo tulikuwa tuna jumla ya makundi manne yaliyoshiriki siku ya leo. Tulikuwa na washiriki wa juzuu 3, juzuu 5, juzuu 10 pamoja na juzuu 20. Baada ya kumaliza fainali yetu ya leo, moja kwa moja tunatarajia insha Allah tarehe 16 mwezi wa 3 2024 kuweza kuenda katika kilele cha fainali yetu ambayo tunatarajia itafanyika katika ukumbi wa Julius Nyerere unaopatikana pale Posta. Hivyo basi tutoe shukurani kwa wote wale ambao wametusapoti mpaka kuweza kufikia hatua hii. Tunatoa shukurani zetu kwa shekhe wa kata wa Yombo Vituka, tunatoa shukurani kwa shekhe wa wilaya ya Temeke. Wote hawa wapo mkono kwa mkono pamoja na sisi kwa ajili ya kuweza kutupa sapoti juu ya jambo zima la mashindano yetu ya kuhifadhi Qur'ani, mashindano ya mkoa wa Dar es Salaam. Lakini hatua zote hizi tulizofikia ni juhudi kubwa ambazo zinafanywa na Mheshimiwa Suleiman Jafo, ndiye ambaye anatushika mkono kwa ajili ya kuweza kuyakamilisha mashindano haya ya kuhifadhi Qur'ani, mashindano ya mkoa wa Dar es Salaam. Hivyo basi tunawakaribisheni katika fainali yetu kubwa ambayo tutaifanya tarehe 16 mwezi wa 3 2024 pale katika kumbi za Julius Nyerere International zinazopatikana katika Posta.